Ya maswali mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa ni kuhusiana na eneo la goalkeeping la wekundu wa Msimbazi Simba kuwepo na idadi ya takribani wa magolikipa 6 kunako eneo hilo. Nini hasa kinapelekea wekundu wa Msimbazi Simba wawe na magolikipa 6 na watawatumia vipi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025? Magolikipa ambao wametajwa namzungumzia Ali Salim Katoro, lakini pia yuko Hussein Abeli, yuko Ayub Lakredi, yuko golikipa mpya Musa Kamara kunako kikosi cha Simba, lakini pia yuko bwana mdogo Feruz ambaye ametolewa katika kikosi cha vijana, bila kusahau yupo golikipa Aishi Salim Manula ambaye Ahmedally ameweza kufunguka vingi na ameweka wazi kwamba Aishi Salim Manula bado ni golikipa wao na ni mchezaji wao ambao bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Ndio kitu ambacho Ahmedally amefunguka mara baada ya kuulizwa maswali haya kuhusiana na wingi wa magolikipa. Amesema msimu uliopita kati ya sehemu ambayo wao walistruggle sana, walifungwa magoli mengi ni eneo la golikipa, hivyo wamejidhatiti kuelekea msimu unaokuja kwenye mashindano mbalimbali kuhusiana na hilo sakata, kuhakikisha kwamba wanafanya mambo mengi zaidi. Hivyo wameweka magolikipa wengi ili kuhakikisha kwamba eneo hilo linaboreshwa kwa kiasi kikubwa, na magolikipa wote hawa ambao wametajwa watakuwa sehemu ya kikosi cha msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Kuhusiana na Aishi Manula amesema anachokifahamu ndo hicho, hana kingine anachokifahamu kuhusiana na ofa ya timu nyingine ambayo ilipeleka barua kuhitaji kumchukua kwa mkopo. Ameweka wazi Aishi Manula na standard yake sio ya kutolewa kwa mkopo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi ndo hayo yanaendelea mitaa ya Msimbazi. Na kuhusiana na Kibu Dennis ameweka wazi adhabu lazima itolewe kwake kwa sababu ni mtovu wa nidhamu. Lengo ni kuweza kukomesha hilo swala na wachezaji wengine waweze kujua kwamba kitu ambacho Kibu Dennis alikifanya ni kosa, lakini kipindi anapewa adhabu hiyo bado atakuwa anautumikia mkataba wake. Hivyo watu au mashabiki wa Simba wasio na wasiwasi kwamba Kibu Dennis ameweza kurudi kinyemela, wajue tu wazi kwamba Kibu Dennis lazima apate adhabu anayostahili kutokana na ile kosa ambalo yeye ameweza kulifanya. Maoni yako ni muhimu, unaweza kushare nasi, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe.